Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika duniani kote zinadai kuwa zaidi ya aina 1000 za wadudu huliwa na binadamu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote, huku zaidi ya watu bilioni 2 hula aina mbalimbali za wadudu kila siku katika maisha yao. Hivyo leo katika video hii nimekuletea orodha ya wadudu wa kushangaza ambao huliwa na binadamu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Pia nitakueleza kwa nini watu hao wanakula wadudu hao. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Namba 1, panzi. Wadudu hawa wanapatikana ulimwenguni kote na ni rahisi sana kuwapata. Nadhani hata wewe utakuwa unawafahamu. Katika maeneo mengi sana panzi huchukuliwa kama mdudu mharibifu sana, hasa mashambani, kwani huharibu mazao. Lakini vipi nikikwambia kuwa mdudu huyu ni chakula? Ndiyo, huko Mexico wadudu hawa wanaliwa kwa kiwango kikubwa sana na wanauzwa sokoni kama mboga. Pia huko China wadudu hawa wanaliwa kwa kiwango kikubwa sana, na sio China tu, pia katika baadhi ya maeneo mengine mengi sana wadudu hawa wanaliwa, ila isipokuwa wanaliwa kwa kiwango kidogo sana, ila maeneo hayo ndio yanaongoza kwa kula wadudu hawa kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na maeneo mengine. Inaelezwa kuwa panzi ni watamu sana, hasa ukiwachoma kwenye oven baada ya kuwaondoa miguu na mbawa zao, kwani huchukuliwa kuwa kero wakati wa kula. Unaweza kujiuliza kuwa wanawakamataje wadudu hawa? Inadaiwa kuwa kuna mitego maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuwakamata panzi, na mitego hiyo huwekwa chini hasa kwenye mashamba na mapori. Pia inaelezwa kuwa huko nchini China na Mexico kuna maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwafuga wadudu hawa kwa ajili ya chakula. Unaweza kujiuliza kuwa kwa nini watu hawa wanakula panzi na wana faida gani katika miili yao? Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa panzi wana takribani asilimia 40 ya protini. Pia wana takribani asilimia 43 ya mafuta na wana asilimia 13 ya nyuzinyuzi lishe katika miili yao. Hivyo imethibitika kuwa panzi wana kiwango cha juu zaidi cha protini kuliko vitu vingine vingi sana ambavyo sisi huwa tunakula, ikiwa ni pamoja na maharage, mayai na vitu vinginevyo vingi sana. Pia panzi wana kiwango kikubwa sana cha mafuta kuliko nyama na samaki, ambavyo vyote vina chini ya asilimia 22 ya mafuta, huku panzi akiwa na zaidi ya asilimia 43 ya mafuta katika mwili wake. Hivyo tunaweza kusema kuwa wanakula wadudu hawa ili kupata virutubisho hivyo katika miili yao. Namba 2, mende. Inadaiwa kuwa mdudu huyu huliwa katika nchi nyingi sana duniani, na zifuatazo ni baadhi ya nchi ambazo zinaongoza kwa kula mende. Namba 1, China. Namba 2, Vietnam. Namba 3, Mexico. Namba 4, Japan. Namba 5, United States. Namba 6, Cambodia na nchi zinginezo nyingi sana. Inaelezwa kuwa kila nchi ina namna yake ya kuwatengeneza wadudu hawa kwa ajili ya chakula. Ila watu wengi sana hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wamechemshwa, na wengine hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wameokwa, na wengine hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wamebanikwa. Lakini watu wengi sana hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wabichi, na wengine hupenda waliochemshwa na hunywa kama supu, huku wengine wanapenda wale waliobanikwa na hula kama mishikaki. Inaelezwa kuwa huko nchini China kuna zaidi ya mashamba 100 ya kuwafugia mende, na pindi ambapo mende hao watapokuwa wakubwa basi hukamatwa na kwenda kutengenezwa kwa ajili ya chakula, na wengine huenda kuuzwa sokoni kama mboga. Licha ya chakula, pia mende huko nchini China wanatumika kwa ajili ya kutengenezea madawa na vipodozi mbalimbali. Sasa tuone kwa nini watu hawa wanakula mende. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa mende wana kiwango kikubwa sana cha protini. Pia huwapa wanadamu asidi zote 9 za amino. Pia wana kiwango kikubwa sana cha vitamin E ambavyo humsaidia binadamu kumpunguzia uvimbe. Bila kusahau wana kiwango kikubwa sana cha vitamin A ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa mifupa na afya ya macho na ngozi ya mwanadamu. Pia inaelezwa kuwa mende wana kiwango kikubwa sana cha madini ya iron, calcium na zinc. Madini hayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili wa mwanadamu. Hivyo tunaweza kusema kuwa watu hawa wanakula mende kwa ajili ya kupata mambo hayo yote katika miili yao. Namba 3, nge. Huyu ni moja kati ya wadudu ambao wanaogopwa katika maeneo mengi sana barani Afrika. Lakini vipi nikikwambia kuwa nge analiwa katika baadhi ya nchi nyingi sana duniani? Ndiyo, zifuatazo ni baadhi ya nchi ambazo zinaongoza kwa kula nge duniani kote. Namba 1, China. Namba 2, Thailand na nchi zinginezo. Inaelezwa kuwa nyama ya wadudu hawa huko nchini China inapendwa sana, Na ni jambo la kawaida sana kukutana na mishikaki ya nge barabarani. Pia baadhi ya watu katika nchi hizo hupenda sana kula nge wabichi, huku wengine wakipenda sana kula nge wa mchuzi, yani nge walioungwa vizuri kabisa. Hakika jambo hili linashangaza sana, lakini hiyo ndo hali halisi. Unaweza kujiuliza, je, watu hawa wanakula na mikia ya sumu? Jibu ni hapana. Mikia hiyo hutolewa pale wanapowakamata wadudu hawa, na mtu anayewakamata wadudu hawa anapaswa kuwa makini sana, kwani asipokuwa makini anaweza kung'atwa na nge. Pia jambo la kuvutia zaidi ni kuwa kuna maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwafuga wadudu hawa, na inaelezwa kuwa wanalaza kama ya kaa wa ganda laini. Nini ambacho kinasababisha watu hawa kula nge? Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa wadudu hawa wana kiwango kikubwa sana cha protini, vitamin na madini mbalimbali kama vile iron, magnesium na phosphorus ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hivyo tunaweza kusema kuwa watu hawa wanakula nge ili kupata madini na virutubisho hivyo katika miili yao. Namba 4, Mealworms. Wadudu hawa wanajulikana katika maeneo mengi sana duniani kote, na zifuatazo ni baadhi ya nchi ambazo zinaongoza kwa kula wadudu hawa. Namba 1, China. Namba 2, Mexico. Namba 3, Belgium. Namba 4, Italy. Namba 5, US. Inaelezwa kuwa kila jamii ya watu waishio katika nchi hizo wana namna yao ya kuandaa wadudu hawa kwa ajili ya chakula. Inaelezwa kuwa wapo ambao hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wabichi, na wengine hupenda kuwala wadudu hawa wakiwa wamekaangwa, huku wengine wakipenda kuwala wadudu hawa wakiwa wamechomwa. Kwa kuwatazama wadudu hawa wanatia kinyaa, ila hicho ndo chakula ambacho kinapendwa sana katika nchi hizo. Pia inaelezwa kuwa katika baadhi ya nchi hizo kuna maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwafuga wadudu hawa na huuzwa kwa gharama kubwa sana kwenye supermarket na masoko mbalimbali. Je, ni nini ambacho kinasababisha watu hawa wale mealworms? Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa wadudu hawa wana kiwango kikubwa sana cha protini, fat, vitamin na fibers. Pia wana kiwango kikubwa sana cha madini ya sodium, iron na calcium. Namba 5, nyoka. Barani Afrika mdudu huyu anaogopwa sana na baadhi ya watu hutimua mbio pindi ambapo wakikutana naye. Lakini vipi nikikwambia kuwa kuna baadhi ya watu hufurahia sana pindi ambapo wakikutana na mdudu huyu kwa sababu ni chakula ambacho anakipenda sana na kwenda naye nyumbani kwa ajili ya kumtengeneza kwa ajili ya chakula? Ndiyo, zifuatazo ni baadhi ya nchi ambazo zinaongoza kwa kula nyoka duniani. Namba 1, China. Namba 2, Vietnam. Namba 3, Thailand. Inadaiwa kuwa katika nchi hizo nyama ya nyoka inaliwa kwa kiwango kikubwa sana, na watu ambao wanakula nyama hiyo wanadai kuwa ni tamu sana, huku wengi wao wakipenda sana supu ya nyoka, na wengine wanapenda sana nyoka wa kuchomwa, huku wengine wakipenda sana nyoka wa kukaangwa. Pia huko nchini China kuna baadhi ya maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya kufuga nyoka. Pia inadaiwa kuwa inahitajika umakini mkubwa sana wakati wa kuiandaa nyama hii ya nyoka, kwani usipokuwa makini unaweza kuwalisha watu sumu. Je, ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea watu hawa wapende sana kula nyama ya nyoka? Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa nyoka wana kiwango kikubwa sana cha protini, fati. Pia wana kiwango kikubwa sana cha madini kama vile copper, zinc na iron, na madini hayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hivyo tunaweza kusema kuwa watu hawa wanakula nyoka ili kujipatia virutubisho hivyo na madini hayo katika miili yao. Kama uko makini sana kuanzia mwanzo wa video hii mpaka hapa tulipofikia, najua utakuwa umegundua kitu fulani, kuwa nchi ya China ndio inaongoza kwa kula aina zote za wadudu. Hebu fikiri kwa sekunde kadhaa. Mimi nadhani kuwa huenda hii ndio ikawa ni miongoni mwa siri ambayo inafanya raia wengi sana wa nchini China kuwa na akili sana na kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni. Je, wewe nini maoni yako? Unafikiri kuwa hiyo ndio huenda ikawa ndo sababu au zipo sababu zinginezo? Niandikie sababu hizo kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.